Kufikia mwishoni ya mwaka 2024 na mapema mwaka uliopita, Kenya inakabiliwa na changamoto kubwa ya afya ya akili, huku makadirio yakiripoti kwamba asilimia 10 hadi asilimia 20 ya watu wana matatizo ya akili, vijana wakiripotiwa kuathirika vibaya sana kutokana na hali hii. Wito wa kujitambua kifikra na kimawazo ukitolewa.
So kwa kawaida mental health inamaanisha ya kwamba kwa kizungu being emotionally, psychologically and socially stable. Yeah. So kwa hivyo inamaanisha kwa Kiswahili ni uwezo wa kujitambua kimawazo, kifikira kwa maisha, like kuwa sawa kimaisha.
Magonjwa yanayotokana na afya ya akili yakiwa ni anxiety, ugonjwa wa bipolar na schizophrenia.
Watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya mental health na mental illness ama mental health disorders. Eh? So mental health kwa ufafanuzi ni a state of well-being, emotionally, physically, socially, yeah. But when it comes to mental illness or mental health disorders, so it's a condition that make you be unable to cope. Yeah, maybe emotionally, psychologically, yeah. So tukikuja sasa upande wa aina ya mental illness, tunapata kuna magonjwa mengi kama mfano anxiety. Kitu ingine ambayo ni bipolar, which is a mood disorder. Sawa? Ya pili, ya tatu, kuna kuanga na ugonjwa mwingine ya psychotic disorders ambayo inaitwa, mfano inaweza kuwa ni schizophrenia ama schizoaffective. Pia kuna ugonjwa mwingine kama post traumatic stress disorder ambayo inasababishwa na stress sana sana. Na pia kuna kuanga na nyingine kama eating disorder na mengi sana.
Shida ya kutolala, shida ya kula, mawazo mengi sana, kushindwa kufanya kazi, shida ya kuwa na uhusiano mzuri na shida ya kufikiria vyema zimetajwa kuwa baadhi ya dalili za hali hii.
Dalili ni nyingi sana. Unapata ya kwamba mtu ambaye ako na shida ya kiakili huwa ana hizi dalili. Ya kwanza, unapata huyo mtu huwa ako na shida ya kutolala. Wengi unapata kwamba usingizi unapotea. Unaona? Kitu ingine ni hata mwingine anakosa kukula, appetite inapotea. Jambo lingine unapata kwamba huyo mtu wakati mwingine anakuwa na mawazo mengi sana yenye hawezi akaistisha, like anakuwa na mawazo excess. Unaelewa? Na kitu ingine ni mwingine hata kufanya kazi anashindwa kufanya kazi vile alikuwa anafanya. Unaelewa? So jambo lingine ni kwamba mtu ako na shida ya kiakili pia hata relationship kumaintain inakuanga ni shida. Unaelewa? Labda kindoa, labda hata kimahusiano tu ya kawaida, unapata huyo mtu ha maintain. Unaelewa? So na pia mtu akiwa na shida ya kiakili unapata ya kwamba ikikuja sana sana turejelee upande wa cognitive function, utaniruhusu tu nitumie Kiingereza kidogo. So kwa hivyo cognitive function unapata reasoning inakuanga poor. Unaona? Ukimuuliza haswa mtu akija hospitalini, swali ambalo huwa tunamuuliza wengi ni kuwa kwa nini umekuja hapa? Unaona? Kwa sababu hilo linatusaidia kutambua iwapo huyo mtu anajielewa. Unaelewa? Kwa sababu kuna mtu atakuja umuulize mbona umekuja hapo, aanze kukuelezea kwamba ni mzazi amenileta hapa. Kwa hivyo huyo mtu hajielewi. Unaelewa? Sasa hapo ndio utaanza kumchambua, kumfanyia assessment. So kwa hivyo unapomwambia hivyo uangalie reasoning. Hapo tunasoma reasoning na judgment, tuangalie kama iko sawa. Na iwapo judgment na reasoning iko sawa, kwa hivyo utaanza kuzingatia vipengele zingine. Yeah. Kwa hivyo symptoms huwa ni mingi sana.
Kila mtu anaweza kuathirika na hali hii, lakini walio kwenye hatari kubwa zaidi ya kuugua ni wale ambao hurithi ugonjwa huo kutoka kwa familia.
Tunasema kila mmoja ako prone.
Ijapokuwa kuna kitu tunaita genetic factors. Kuna magonjwa mengine huwa inatoka kutoka kwa jamii. Like unapata jamii fulani iko na ugonjwa, iko na history ya ugonjwa huo. Kwa hivyo hiyo huwa inakuwa sababu moja. Sababu ingine huwa tunaita environmental factors. Eh? For example, unaweza pata mtu ako na stress sana. So na hizo stress unakosa kushare ama kuzimaliza. So zikiwa kwako sana kwa muda mrefu una develop mental illness. Jambo lingine tunaita biochemical factors. Biochemical factors or unapatanga kwa akili yetu tunakuanga na kemikali. Unaona? Tunakuanga na kemikali yenye inatumika ku transmit the information from one neuron to another. Unaelewa? So unapata ya kwamba hizo kemikali ziko kwa ubongo, kazi yake ni kutuma information.
Daktari David Omalusi Kibaki aliarifu kwamba tiba ya hali hii hutegemea na ugonjwa ambao mgonjwa huugua.
Tiba iko. Kabla tujaenda kwa tiba, ningependa uelewe kwamba hatuna specific cause ya mental illness. Hiyo ndio watu wanashindwanga, lakini hatuna specific. Unaelewa? Kwa si kama malaria vile utaenda upime damu uonyeshe kwamba huyu mtu ako na akili na shida ya kiakili. Lakini kitu huwa tunafanya assessment ambayo inatuelekeza kujua huyo mtu ako na shida gani. Kwa hivyo ikikuja kwa matibabu, tuko na medical treatment ambayo huwa tunatumia dawa kulingana na ule ugonjwa mtu ako nao.
Magonjwa kama schizophrenia na dementia huathiri mtu kwenye maisha yake yote, lakini iwapo itagunduliwa mapema, basi huenda magonjwa haya yakaisha.
Kwangu kulingana na experience yenye nimepata, nimefanya, kwa sababu nimefanya hospitali kama Chiromo Hospital ambayo ina deal na mental disorders, and also Royal Victoria Hospital is a mental health facility as well. So unapata ya kwamba tumepatana hizo cases. Yeah, sometimes tunasemanga is a lifetime disease, but kuna vile ukimaintain vile unaelekezwa, hiyo ugonjwa inakuja, una cope, inaisha. Naelewa? For example, ngoja niseme mfano kama umeuliza kuhusu schizophrenia. So schizophrenia unajua is a psychotic disorder. Unaelewa? So sasa huu ugonjwa inasababishwa kwa sababu maybe kuna wengine unapatanga ni genetic na kuna wengine unapatanga ni substance use. Unaelewa? So kwa yule ambaye ametumia madawa, kitu huwa tunafanya mostly akifika kwa hospitali baada ya kufanya assessment na tests, kwa sababu kwa kutumia madawa unapatanga ya kwamba inaenda ikiingia kwa mwili inaenda ina affect hata blood, unaona? So sasa tunafanyanga test after assessment, alafu baadaye tuna initiate what called detoxification. Detoxification ni madawa ya kuondoa hizo substance kwa mwili. Naelewa? Tunampatia madawa ya kuondoa kila drugs kwa mwili, iwapo ni bangi, iwapo ni pombe, naona inaondoka kwa mwili. So baada ya kuondoka itakusaidia usikuwe na cravings.
Na kama njia moja ya kupigana na magonjwa haya, serikali imechukua mikakati ya kuajiri wataalamu wa ugonjwa huo.
Serikali imechukua, nimeona imechukua nafasi ya kuajiri psychiatric mental health therapist kwa kila kaunti. Nimeona siku hizo wanaajiri kwa kila kaunti. Isipokuwa kuna changamoto kama unajua mahospitali katika kaunti za rurals unapata hazina mental health therapist, but wamejaribu at least sahi kila hospitali unapata kuna psychologist na unapatanga kuna mental health therapist wa kusaidia. Kwa hivyo na pia hizi campaign zinasaidianga sana, yeah, mental health campaigns.
Wito umetolewa kwa serikali kuwaajiri waliosomea magonjwa hayo, na iwapo umeshuhudia dalili zilizotajwa, basi ni muhimu kuelekea katika kituo cha afya ili kufahamu afya yako, kinga ikitajwa kuwa muhimu kuliko tiba.
Jambo la kwanza kabla hatujaingia hapo, ningependa kusema kitu ya kwanza ningependa kusema kwamba ni vizuri serikali Kuzingatia kwa sababu unajua hao ni ndugu zetu na hao ni dada zetu, wanapitia hizo challenges. So ni vizuri sana kwa government kuzingatia kuajiri watu ambao wamesomea mambo ya kiakili wengi sana kwa mahospitali, kwa sababu wapo wengi sana wamesomea na bado labda wanafanya katika kazi ambazo hawajasomea. For example, unapata mtu amesomea mental health, badala aende asaidie, aajiriwa aende asaidie wale, unapata anaenda anafanya kazi kama caregiver. Unaelewa? Kwa hivyo ameenda kwa private patient. Na pale hospitali angesaidia wa patients wengi. Unaelewa? Na wakati mwingine hiyo ni challenge, one of the challenge unapataga ya kwamba labda hata umeajiriwa hospitalini. For example, nimesomea mental health, ngoja niseme kama yule amesomea psychiatric nurse. Unaelewa? Amesomea kiakili, si ndio? So unapata huyo mtu anafaa kuwa kwa department ambayo iko under his or her specialty. Unaelewa? Ndio adili na hiyo mambo. Lakini unapata kwamba changamoto inakuja huko, akiingia pale anafanya kazi nyingine tofauti. Ama yule ambaye ako boss wenu hajasomea hiyo ugonjwa, na wewe uko chini umesomea hiyo ugonjwa. Kwa hivyo kuji-express inakuwa challenge. Unaona? So kwa hivyo ningependa kuadvise yule mtu ako nyumbani hajui kwamba ako na shida ya kiakili. Ni vizuri kuchukua fursa na nafasi, unaona, kutambua shida yako na afya yako vile iko. Mfano, wakati unasikia appetite imepotea, wakati mwingine uko na mawazo ambayo haishi, unaelewa? Wakati mwingine unajisikia hata usingizi upati, uko na insomnia, unaelewa? Ama unalala masaa kidogo usingizi unapotea, unaelewa? Ama wakati mwingine unaona relationship kumaintain ni shida, unaelewa? Ama kuongea hata na marafiki unapata ni shida, uko na hasira, unaona? Kuna hasira ya haraka sana, unaelewa? So ni vizuri kujua kwamba kuna shida na uende ukafanyia assessment. Usiseme wale wanaenda kufanya kuseek these services ni wale wanatembea bila nguo. Hapana. Unaona? Watu wengi wenye wako na shida ya kiakili, wengi ni wale ambao hawajijui. Unaona? Kuliko wale ambao wanajijua. Unaelewa? Wengi kwa kila boma utapata ya kwamba out of 10 watu 7 wako na shida. Kwa saizi vile tunaongea. Unaona? Lakini ni vile watu kwa sababu ya stigma and lack of awareness. Unaelewa? Mafunzo. So unapata ama limited availability of services. Unaelewa? So wanakosa kujijua. Unaelewa? So ukiwa hapo nyumbani, labda ndugu yako ama dada yako ama mzazi wako umeona ako na hiyo shida, unaelewa? Ni vizuri kwenda kwa nearest hospital useek for mental health services, kwa sababu itakusaidia kujijua mapema. Huu ugonjwa vile unajijua mapema ndivyo inaisha haraka, lakini ukiacha iishe, iendelee kuisha ita take time. Unaelewa? Yeah.